Kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga kwa ajili ya mchezo huu. Magari haya yako baadhi ambayo tutayapitia Mbezi, yako baadhi ambayo tutayapitia njiani tukiwa tunakwenda, lakini toto majina ambayo nimewasilishiwa hapa ni 50 na matawi yao yameshathibitisha. Safari ni kesho saa 3 kamili asubuhi hapa hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo eneo naona nje la parking hili, kesho asubuhi watakuwa wamependeza magari ya Yanga yakiwa yamefanyiwa branding, na mnafahamu matawi ya Yanga ni matawi ambayo hayanaga show mbovu. Kwa hiyo branding zitakuwa nzuri, magari yatakuwa yanavutia, na tutaanza safari mdogo mdogo hapa kupitia na wenzetu wa njiani, tuitafute Tanga kwa pamoja. Swala ambalo nimekuwa nikiulizwa sasa hivi ni wenye magari madogo. Maana nimekuwa nikisema wenye magari madogo pia kama wanatamani kusafiri familia, tuje tuondoke pamoja na wao, niwaambie safari ni kesho saa 3 kamili asubuhi. Kwa hiyo kama una Noah, una Alphard, una Crown, una ST, ili mradi tu hiyo gari inafika Tanga. Kesho njoo hapa makao makuu, njoo na bendera yako. Kama una bendera, chukua hata jezi ya Yanga wewe iweke tu mbele kuonyesha kwamba upo na sisi kwenye msafara. Kwa hiyo wale magari madogo ambao mmekusanyana, washikaji, familia, ndugu, jamaa na marafiki, mnataka kusafiri pamoja na msafara wetu, ni kesho saa 3 kamili asubuhi. Msafara huu kwa 100% unakwenda kuweka rekodi kama sio kuvunja rekodi ya msafara wa Yanga uliotoka hapa kuelekea Rwanda. Naamini idadi kubwa ya magari ambayo itaondoka hapa itakuwa ni idadi ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea kwenye mechi ya ndani, pakawa na msafara mkubwa wa mashabiki ambao wanaondoka kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga kwa ajili ya mchezo huu. Magari haya yako baadhi ambayo tutayapitia Mbezi, yako baadhi ambayo tutayapitia njiani tukiwa tunakwenda, lakini toto majina ambayo nimewasilishiwa hapa ni 50 na matawi yao yameshathibitisha. Safari ni kesho saa 3 kamili asubuhi hapa hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo eneo naona nje la parking hili, kesho asubuhi watakuwa wamependeza magari ya Yanga yakiwa yamefanyiwa branding, na mnafahamu matawi ya Yanga ni matawi ambayo hayanaga show mbovu. Kwa hiyo branding zitakuwa nzuri, magari yatakuwa yanavutia, na tutaanza safari mdogo mdogo hapa kupitia na wenzetu wa njiani, tuitafute Tanga kwa pamoja. Swala ambalo nimekuwa nikiulizwa sasa hivi ni wenye magari madogo. Maana nimekuwa nikisema wenye magari madogo pia kama wanatamani kusafiri familia, tuje tuondoke pamoja na wao, niwaambie safari ni kesho saa 3 kamili asubuhi. Kwa hiyo kama una Noah, una Alphard, una Crown, una ST, ili mradi tu hiyo gari inafika Tanga. Kesho njoo hapa makao makuu, njoo na bendera yako. Kama una bendera, chukua hata jezi ya Yanga wewe iweke tu mbele kuonyesha kwamba upo na sisi kwenye msafara. Kwa hiyo wale magari madogo ambao mmekusanyana, washikaji, familia, ndugu, jamaa na marafiki, mnataka kusafiri pamoja na msafara wetu, ni kesho saa 3 kamili asubuhi. Msafara huu kwa 100% unakwenda kuweka rekodi kama sio kuvunja rekodi ya msafara wa Yanga uliotoka hapa kuelekea Rwanda. Naamini idadi kubwa ya magari ambayo itaondoka hapa itakuwa ni idadi ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea kwenye mechi ya ndani, pakawa na msafara mkubwa wa mashabiki ambao wanaifuata timu yao.